Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazee wa mkoa wa Ruvuma wamesikitishwa na tabia zisizofaa za baadhi ya vijana wa sasa, zikiwemo tabia za matusi pamoja na kuwaachia wazazi wao jukumu la malezi ya watoto wao wakati wao wakiendelea na starehe. Wakiongea kwenye kikao ambacho kiliandaliwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Labani Thomas, ambacho kililenga wazee hao waeleze changamoto ambazo wanakutana nazo, ambapo wazee hao wameeleza kuwa vijana wengi wa sasa wameendekeza starehe, hivyo kuwataka kubadilika na kujua majukumu yao.
Ulevi wa kupindukia na kuvuta bangi. Watoto wadogo wadogo wa shule wanakunywa, sijui wanasema sungura na vitu vingine, inaumiza sana, na nilimwona mwenyewe mtoto.
Inakuwa ni shida sana ukiwa na mama mkwe anaangalia mziki pale. Hawa vijana wetu ambao wanasifika kwa mziki, wakiingia kwenye stage na kuingia kwenye TV mle, inakuwa ni shida.
Leo hii watu wanafanya biashara kubwa kwenye simu yake ya mkononi tu, ndio kazi yake alionayo humo. Yeye mule ni kuuza na kununua tu, kwingine hana shida na mawasiliano. Bwana biashara, mzigo umefika, umefika. Lakini chief, ni kweli wote tunatumia hivyo kama tunavyofanya?
Wananchi mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam wameomba serikali iweke sheria mpya ambazo zitasimamia mgawanyo wa majukumu, ikiwa ni pamoja na uwiano wa kiutawala katika ngazi ya serikali pamoja na kwenye jamii. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wamesema kama ilivyo kwa sasa kuna marekebisho ya sheria za uchaguzi, ingependekeza zaidi kutungwa kwa sheria nyingine itakayoweka nguvu hasa katika usawa wa uwiano katika utawala ili kuondoa dhana ya mfumo dume katika jamii.
Kuwepo na uwiano katika kuchagua. Wanawake wanaonekana wakipewa nafasi wanaweza. Kwa hiyo kuwepo na asilimia angalau isiyopungua 40.
Siku zote wanawake tulionekana kwamba hatuwezi, ni watu wa kukaa nyumbani, kufanya shughuli za nyumbani na kufanya shughuli za shamba, lakini kwenye siasa, kwenye uongozi ilionekana kwamba hatuwezi. Lakini kumbe si kweli. Mimi nasema wanawake tunaweza. Tunaweza tena kwa hali ya juu kabisa.
Mimi nafikiri ni vizuri wangeandaliwa kwanza. Baada ya kuwa wameandaliwa ndo tukapata wale wanawake ambao wanaweza wakapambana vizuri, kwa sababu hata ukiangalia kuna hata baadhi ya nafasi zingine ambazo wakipewa unamkuta kabisa mwanamke anafika hatua anakuwa kama amekosa maamuzi ya moja kwa moja. Sasa kile kitendo cha kufanya anakuwa kama amekosa maamuzi kinamuonyesha kabisa kwamba huyu hata kama akiwa anasimamia chama kuna baadhi ya vitu ambavyo atakuwa anavipeleka, yani atakuwa anashindwa kufanya maamuzi. Anaweza kitu akawa anakiona lakini bado akawa pia kama anashindwa kutoa maamuzi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Kasamwa lililopo wilayani Geita wanategemea kuondokana na changamoto ya muda mrefu ya vumbi kuathiri biashara zao baada ya serikali kuanza ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 0.5 kwa kiwango cha lami. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema wana imani ujenzi wa barabara hiyo utakamilika na utawanufaisha kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni pamoja na kusafirisha bidhaa kwa urahisi.
Lakini lami itakapokamilika, vumbi kwenye biashara zetu itakuwa imeisha na mali za watu zitakuwa salama. Kwa hiyo hazitapata changamoto zingine. Kwa niaba ya wafanyabiashara niipongeze Chama cha Mapinduzi, niwapongeze serikali kwa kazi ambazo mmefanya na zingine tunahitaji.
Mji wa Geita unaendelea na unafanya maendeleo kwa kasi sana. Akaona ya kwamba na Kasamwa basi angalau ianze kuonekana, na tukapata hizi 0.5 za lami mahali hapa ambazo zinazunguka soko letu la mahali hapa Kasamwa.
Mpaka sasa mradi huu umefikia asilimia 15.08 ya utekelezaji wa kazi pamoja. Mpaka sasa mkandarasi hajalipwa fedha zozote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.